Naam, habari za wakati huu wapenzi na watazamaji kupitia online hii ambayo unaifuatilia tangu mwanzo na mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vinapatikana katika chaneli hii yako pendwa. Leo nipo katika mji wa Mbagala Rangi Tatu katika jimbo la Mbagala, na hapa nyuma yangu nipo katika ofisi ya jimbo kupitia chama cha wananchi CUF. Nikifika hapa kwa lengo la utayari wa kumfuata ambaye ni mtiania leo hii safari yake kubwa ya kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge kupitia chama cha wananchi CUF, ambaye si mwingine ni Maalim Saidi Juma Kinyogoli. Hivi sasa yupo katika maandalizi na kama tunavyoona wananchi wa CUF, chama cha wananchi CUF wapo hapa katika utayari wa kuianza safari ya kwenda kumsindikiza kiongozi wao kuichukua fomu ya kuwania ubunge kwa nafasi ama kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF, na hivi punde safari itaanza. Naomba uwe pamoja nasi katika matukio haya ambayo yatakujia live kupitia channel hii. Asante.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, tumetimiza moja katika vitu ambavyo tumelenga wakazi wa Mbagala kwa ajili ya kwenda kutafuta ukombozi na kwenda kutafuta salama ya jimbo letu. Tumefika katika manispaa hapa Temeke, tumechukua fomu. Binafsi nimechukua fomu ya kukusudia au kuomba kuteuliwa kuwa mgombea katika jimbo la Mbagala kupitia katika chama chetu, chama cha wananchi CUF, na sasa tumemaliza hili zoezi kwa uzuri kabisa, na tayari tuko na fomu yetu, tutakwenda kwa ajili ya mambo mengine kuijaza, na baada ya hapo tutairejesha ili tupate uteuzi, twende tukawapiganie wananchi wa Mbagala katika haki zao za kimsingi. Kimsingi tunakwenda kwa ajili ya kutafuta nafuu ya wakazi wa jimbo la Mbagala. Madhila ambayo tunayaona katika jimbo la Mbagala ni makubwa sana, na tumewapa dhamana watu wa chama kinachotawala kwa miaka yote tangu Mbagala iwe jimbo, lakini kila siku zinavyozidi kuenda mbele, kinachotokea kwa wananchi wa Mbagala ni huzuni, ni majuto, ni watu ambao wanaonekana kama hawafai kufaidi neema za rasilimali ambazo Mungu ameziweka katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo nimejitoa na nimekusudia hasa kufanya kile ambacho kila raia katika ardhi ya Mbagala atatengeneza tabasamu katika kipindi ambacho mimi nitakuwepo katika nafasi ambayo nimekwenda kuiwania. Kimsingi leo tumeianza safari hii, niwaombe wananchi wa Mbagala na maeneo mengine wakae tayari kwa ajili ya kutusikiliza katika sera ambazo tutakwenda kuwaambia, sera ambazo zina lengo za kuwakwamua wao, zina lengo la kuwaondoa wao katika hali ya unyonge waliodumu nayo kwa muda mrefu na kwenda katika furaha ambayo chama cha wananchi, chama mbadala, chama cha CUF tumewaandalia. Tunakwenda katika uchaguzi. Uchaguzi una mambo mengi sana, lakini nafasi hii pia, kwa sababu tayari tumefika hapa na tumekuta maelezo mengi sana kwamba hii ni tume huru, basi tunawaambia watu ambao mbele ya jamii wamejiweka wazi kama tume huru, tunaomba tafadhali uchaguzi tunaokwenda kufanya uwe wa uhuru, uwe wa haki kama tume inavyojinadi na kujipambanua mbele za watu kuwa ni tume huru. Na nawaahidi wakazi wa Mbagala, kwa namna Mbagala ilivyo, kwa namna watu wa Mbagala walivyokuwa wanahitaji mwakilishi mwenye uadilifu, mwenye dhamira, mwenye nia kweli ya kuwasaidia, basi Mbagala ni ya kwetu na tutakwenda kuichukua Mbagala mapema kabisa kabisa. Maandalizi tunayo kuanzia kwa raia wetu, maandalizi tunayo katika mchakato mzima wa upigaji kura, na maandalizi tunayo mpaka kulinda kura zetu katika jimbo la Mbagala. Binafsi kama mtu ambaye nakusudia kugombea katika jimbo la Mbagala, niwaahidi kwamba wananchi wa Mbagala tutasimama vizuri, tutalinda kura zetu na insha Allah hakuna atakayeweza kutuibia kura zetu katika wakati tuliokuwa nao. Kwa hivyo asante. Kwa hivyo niwashukuru sana, asanteni sana. Naomba ujumbe huu wafike wa Tanzania kwamba Mbagala yupo mtu ametia nia na anakusudia kwenda kubadilisha hali kutokana na majukumu mazima ambayo waraia au watu wa Mbagala wanayahitajia. Asanteni sana. Haki haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki tukutane jimboni. Na hii hapa ni fomu tumekabidhiwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, na tunasema tunakwenda kuifanyia kazi, tunakwenda kwa ajili ya kuijaza, na kwa sababu sifa zote tunazo tena kwa ukamilifu, basi tutakuja kukutana katika pilika pilika, harakati na kimbembe cha uchaguzi katika majukwaa, kwa sababu hapa hakuna kitakachotukwamisha. Haki.